Imekuwa njema tena, imekuwa baraka kabisa. Tumeiona tarehe 3 ambayo Bwana mtumishi wako anaenda kusimama tena. Baba, ninaomba mkono wako kaendelee kutuhudumia, mkono wako kaendelee kutuponya. Mtumishi wako kama ulivyomtumia kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe ya leo, bado ananena habari zako katika neno ulilomtuma kunena, likalete uzima, likalete uponyaji, likalete usalama katika mwaka huu Bwana. Asante kwa sababu umemjaza hekima na maarifa, ukaonekane Mungu katika kinywa chake, na watu watakaosikia habari hizi wakageuzwa mioyo yao na kuiamini Injili. Katika jina la Yesu ninakushukuru Mwokozi, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amen. Shangilia jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Wote kule tupungiane mikono hewani, haleluya. Kama alivyoongea mtumishi wa Bwana, tumepata neema ya kuvuka mwaka mwingine. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Naomba maiki, bado sijapewa maiki. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nishukuru Mungu sana kwa ajili ya kwaya zote zilizofika kwa uaminifu. Barikiwa na Samaria, barikiwe LGC. Samaria na LGC, mjipange, baada ya mhubiri tutaimba tena. Bwana ametupakulia sisi. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai, sema amina. Ndio, pende usipende, ndivyo ilivyo. Lafu alivyotupakulia tarehe 1, vitanda vyetu viko mbinguni, tunalala mbinguni, tunaamkia duniani. Sema amen. Haleluya. Yaani nashukuru Mungu sana. Napapenda hapo ningeanza kupasema. Ndio maana nimeongea jana kwamba kupatikana kwa mtu aliyokoka ni adimu sana. Kila wanapopiga simu anasema namba hii jaribu baadaye. Yaani ukiona mlokole unapatikana kwa mchawi, yaani tayari wewe bado hujaokoka. Namba ya mtu aliokoka wanasema mtandao netiweki haipatikani. Kwa nini haipatikani? Kwa sababu tunakaa anga la tatu. Usiku tukila tu chakula tunachukuliwa na malaika, tunaenda kulala mbinguni. Jogoo wanawika, ndo malaika wanatubeba tena, tunarudishwa tena. Piga Yesu makofi, haleluya. Haleluya. Tumeifungua injili kwa mwaka. Na nilikwambia jana nikasema baada ya hapa tunaenda majengo mapya. Hapo kwenye kamlima hapo. Ongeza makofi tena mazuri, haleluya. Tukitoka hapo tunaenda Mwenge. Sema ameni. Kutoka Mwenge Kihesa. Haleluya. Wamejaa tabu. Sema amen. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Napenda sana. Yaani ukione kwa nini hatuachi wokovu? Hata ukiruhusiwa kunigusa mwili, bado nasema Yesu ni Bwana. Hatuachi wokovu, hatuachi wokovu kwa sababu yako marupurupu, iko faida. Kija saa 8 unatukuta tunaomba rabe shakata reketa katapo shetepa. Sema anaongea nini? Nimemkuta anasema shakata. Na wasiliana na Jehova aliye juu Yerusalemu. Sema amina.
Ya furukuti hicho chuo cha mbinguni uwezo ukatupata. Sema amina kama unanielewa. Mchawi hawezi katupata. Naweza nikaenda Baba, katika jina la Yesu, unanisikiliza huko Peluni, baadaye na kuchanganya maroko katika mo seteka reketakamo setema rebosaka reketekepo ikakarianda rebosekete pe aite. Yesu makofi, haleluya, shangilia jina ya unajiuliza, tumemkuta lakini alichokuwa anaongea hatujaelewa. Wewe kanielewa. Hii lugha sio ya washamba, hii lugha ni ya watu waelewa, wanaolala mbinguni alafu wanamukia duniani. Haleluya! Ambao taifodi na Ebola vimegoma kwao, ambao magonjwa ya kila aina yamegoma kwao. Sema amina. Chapia Yesu makofi. Kula tabu, kutembea tabu, kulala tabu, kununua nyanya tabu, kuongea tu na kwenyewe tabu. Tabu. Sema amen. Haleluya. Yuko Mungu aliyetuvusha. Leo tunasema tupo tunahubiri habari njema. Yuko aliyetufanya tuhubiri, yuko aliyetuambia tukwambia habari njema hizo. Kama kuna mtu mwenye akili timamu ampigia Yesu makofi, haleluya. Ndio hata hivyo unavyoniona nimegawanyika, niko sehemu mbili. Kuna injili nahubiria mbingu ya tatu. Hapa yote kama nakiona kivuli, niko mbingu ya tatu. Hata uje uniroge sirogeki, uwezo ukaniroga. Wahubiri habari njema hawarogeki, hawawezi kupatikana, maana Baba aliye juu mbinguni ndiye aliye juu aliyenipaka mafuta. Isaya anasema Roho wa Bwana yu juu, naye amenipaka mafuta nihubiri habari njema. Haleluya! Waliofungwa wapate kufunguliwa, walio kwenye magereza wapate kuachiwa huru. Injili hii ndiyo Bwana aliyonipa. Sema amina. Piga Yesu makofi, haleluya. Usiposikia wewe, Bwana atawaleta wakusikiliza. Unajua wengine wanaweza kusema nabaki ndani, nabaki ndani, tutaona. Siendi. Si amealika mkutano, siendi. Takaa ndani mpaka malize kuhubiri. Hiki kinakupata mwanangu, hiki kinaingia mpaka sebuleni, mpaka chumbani. Hata hivi, hata kama umepotelea porini, kinakufuata. Utasikia tu kwamba maisha yako tabu. Sema amen, sema amen. Tuko pamoja, haleluya, haleluya. Nisome kitabu cha Mathayo 11. Nataka niwaachie wanakwaya. 11:28. Alipo kusoma, naomba Biblia. Iko Biblia yako? Ndio.
Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Amen. Pigia Yesu makofi. Isaya 60, Isaya 58. Isaya 58. Niunganishe hapo. 58 mstari wa kwanza, soma hapo hapo.
58:1, neno la Mungu inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Amen. Bwana asifiwe sana. Shangilia jina lenye power, sema amina. Nashukuru Mungu, mtumishi wa Bwana ameomba. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Yesu wetu wa huruma huyu, Yesu asiyetoka, Yesu asiyefanana na mwanadamu, Yesu ambaye jina lake ni kuu kuliko majina yote. Hata yawepo majina hayawezi kufanana na jina hili linalosema. Yako majina ya timu za mpira yanaitwa Simba, lakini huyu namsema hapa yanaitwa Simba wa kabila la Yuda. Glory to God. Sema amen. Haleluya. Anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Yeye ambaye akiingia kwenye uwanja na timu ya shetani, yeye lazima ashinde, maana yeye anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Ndiye ninamsema jioni leo. Nisikilize, Bwana ametuleta kwa makusudi. Biblia yangu inasema piga kelele usinyamaze. Nirudie tena kusema hivi, barikiwe sana wale mafifi wote wa majengo mapya kwa kunisapoti kununua uwanja huu. Na leo nahubiri Injili nikiwa nyumbani kwangu. Sema amen. Asanteni sana kwa mawazo mema ya kumpenda mtumishi wa Bwana aliyebeba ujumbe wa Kristo. Haleluya. Asanteni sana kwa kuipokea zahanati ya mbinguni. Haleluya. Imekuja kwa ajili ya shida za wanadamu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Na nimewatangazia zahanati ilipofika ilijengwa kwa mfumo huu, maana ni maisha dokta alikuwa anaanza, na mwaka huu madarasa yanaongezeka pamoja na ofisi zake. Nisikilize, na ukija hapa utatibiwa bure, hakuna kutoza ushuru. Haleluya, haleluya. Maana gharama itakayotumika hapa yuko Jehova Shama ndiye atakayetoa, wala sio wewe. Sema amen. Ila ukipenda kuchangia mfuko wa sementi, karibu. Ukipenda kuchangia nondo, karibu. Zahanati inaenda kusimama ya kifahari. Piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Ninakubariki kwa jina la Yesu aliye hai. Unayenipenda ubarikiwe, lakini anayenichukia atagonga teke kwenye mchongoma. Sema amina. Na atakufa akiwa wima. Sema amen. Hatugombani na Bwana. Ukigombana na Baba, wewe tayari wewe unajitakia maafa. Mungu sio wa kugombana naye mahali popote pale. Ukiamua kugombana na Jehova, unakufa kwa wima, uko umesimama, unakufa uko unakula chakula. Sipendi kwamba watu wafe kwa sababu hii. Bwana amenituma kwa watu, sio kwa wanyama. Ila ukitaka utakufa. Sema amen. Sema amina. Biblia inasema kwamba anyoshaye kidole kwenye mboni ya Masihi wa Bwana amchokonyoa Jehova. Bwana amenileta hapa kwa ajili ya watu wa mahali hapa. Hajanileta nichunge kenge wala mbwa. Mungu amenileta kwako. Ndio maana juzi nimesikwambia Bwana amenituma kwako nikuletea habari njema. Amenituma kwako nikwambie habari njema zikupasayo kufanya. Inawezekana Unasema mimi ni wa hapa hapa, hayupo wa hapa hapa, hata iweje. Biblia yangu inasema piga kelele usiache. Leo na ufungua mwaka na Injili, Mungu ameniamrisha nipige kelele wala nisiache, niwaambie wana wangu habari njema, niwaambie kosa lao nyumba ya Yakobo, dhambi yao. Nataka nikwambie leo naizungumza dhambi. Dhambi inachakaza, dhambi inazesha, dhambi mahali popote ilipo haimtakii mema mtu. Dhambi ni mbaya, imezesha wazazi wetu, imezesha wadada zetu, imezesha wamama walio kwenye ndoa, wamezeka. Leo wanaitwa bibi kwa sababu ya dhambi. Leo hii ukimwangalia utafikiri amezaliwa 72, kumbe ni wa 95. Kilichomzesha dhambi. Sema amen. Nataka nikwambie hivi, wakati niko kwenye dunia, dunia ilinichakaza, dunia haikunihurumia. Siku moja nikakwambia hivi, nilipochakazwa, wakati mimi hata saluni sijui, nimelimbikiza manywele yako hivi, na mimi najifanya eti na mimi niko duniani, sijui kunyoa, hata kuoga sikuwa naoga, kwa sababu shetani alinibambikiza mashetani kwa jina la Yesu aliye hai. Sikujua kuoga, sikujua kunyoa nywele, wala kuchana sikujua. Uone wa dhambi jinsi ilivyo. Dhambi haifai. Niliendelea na mfumo huo, manywele yako hapa. Ndio maana waleo hawa wanaosema popoa jembe jembe, na washangaa, yaani na washangaa, wamerundika uchafu, hawaoshi nywele, yaani zinanuka, ukipishana nao zinanuka. Nataka nikwambie ndiko nilikotoka, na mimi sikuwa naoga. Watu waliolibikiza wanaume kama mimi, nataka nikwambie hawaogi kichwani, maana ndiko nilikotoka. Utaniambia nini wewe? Dhambi niliifanya, lakini nataka nikwambie nilizeka, nilikuwa mweusi pei. Hata nikienda Tumaini pale kwanza kwa mtu watanipokea. Sema amen. Nisipojitambulisha watanipokea. Kuna sehemu nienda kuhubiri, nilichelewa kujitambulisha. Wanasema kama kuja kadada hapo Dar es Salaam, kama kuja kakaka. Watoto wangu wanasema baba hapo usijitambulishe. Akina Mwaipopo wakaimba wakamaliza. Naingia pale nimepiga kasuti, yani kameendana na mwili wangu. Wakati nilipofika pale, kumbe tayari wameanza maono. Mabinti wanasema hii haya ndio maombi ambayo nilikuwa naomba. Nilipofika pale nikaanza gombo mwanangu, nikapeleka gombo. Vijana wangu wako kimya, nikaendelea kupiga gombo, nikapiga gombo na mali nafika katikati, Roho wa Bwana akasema jitambulishe. Nikasema nina wanangu hapa kanisani, wa kwanza anaitwa Boazi Mwaipopo. Mabinti wote zege zege zege. Nikayakuta wakati naendelea kuhubiri. Nilipomaliza kuhubiri, mchungaji akasema kuna mabinti hapa tayari walishaweka gepo hapa, wanasema tumetembelewa na mwanachuo. Na ni kweli nikwambie, mimi ni mwanachuo wa Yesu, mimi ni mwanachuo wa Yesu, mimi ni mwanachuo wa Yesu. Siwezi kuzeeka leo wala kesho. Piga kelele, sema amen. Kata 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 shatata. Haleluya. Naye Jehova Shama, piga Yesu makofi, haleluya. Piga kelele usiache, waambie watu kosa lao. Sema amen. Ndani ya Yesu uko uzuri, ndani ya Yesu uko salama, ndani ya Yesu ase tunapendeza, ndani ya Yesu tuna tabasamu nzuri, ndani ya Yesu ase kunalipa, ndani ya Yesu tunaoa na kuolewa.
Kwa kwamba tumefungia harusi mbili. Kwangu hapa zimefungwa harusi mwanangu, maana kuna kuoa na kuolewa. Kuna watu, kuna ujinga fulani nasema ukiokoka unafikiri unaolewa, uwezi hata kuoa, unajichelewesha. Nataka nikwambie hivyo, ushindwe na ulegee mfululizo. Tunaoa na wanaolewa. Nataka nikwambie hivi, Biblia yangu inasema usinyamaze. Nataka nitangaze wana mafifi, hautakuja kunikuta na nyamaza hata siku moja. Nitahubiri habari njema mpaka Yesu atakaporudi kulichukua kanisa lake. Sitanyamaza hata wachawi wakae vikao, sitanyamaza. Nitaomba usiku na mchana, kwa sababu ni zamu yangu. Sema amina. Ya Yesu imepita, leo ni karne yangu. Nihubiri habari njema, nikuhubiria wewe uliyebaki. Unachelewa nini? Tabu tu. Unatuona. Mwangalia hata aliyefika, unaweza kusema ana miaka labda 25, huu mwaka wa 26. Mwangalie pale. Mwangalie, ametulia tu, hana wenge mwanangu. Kwa Yesu tunatulizwa, tunaacha mawenge, maana yeye amesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Watu wanagoma kupumzishwa. Barikiwa uliyekubali kupumzishwa na ambaye utakubaliana leo na Injili. Njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mizigo ulionayo ni dhambi unaifanya, mizigo ulionayo ni uchawi unaoruka na ungo. Umeruka ya tosha, kubaliana na Injili. Umeruka ya tosha, leta tunguli zako zichome mahali hapa. Umeloga ya tosha, umesindikiza watoto wa wenzio ya tosha. Huo ni mzigo, ni mzigo, ni mzigo. Umebeba mke mume wa mwenzio ndio unatamba naye, ndio msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Ukija kwa Yesu utapumzika. Jana nimehubiri habari Ayubu 14. Biblia inasema kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, na zenyewe alizonazo zimejaa tabu, zimejaa shida. Ukija kwa Yesu shida kwa heri. Ukija kwa Yesu I say, hata kama walisema hautaolewa, utaolewa. Ukija kwa Yesu, hata kama ulizeeka, Bwana atakaoisha. Anasema Bwana aurejesha ujana, unakuwa kama tai. Sema amina. Ndio maana watu tuliokoka hatuzeekagi ovyo, hatuzeeki kwa jina la Yesu, maana yupo ambaye ana losheni yake, anatupaka losheni, tunaendelea vizuri. Na ndio maana mimi Mwanjelwa naendelea vizuri kwa sababu Bwana nilimkubali, nimeacha dhambi. Dhambi unaitika hata ambapo hujaitwa. Anasema abe niko hapa kaka, ulikuwa unaniita mimi au? Jamaa anasema hapana, sijakuita mwanangu, sina mudi na wewe mwanangu. Hai basi kaka, baadaye. Unaenda wewe, vichaka vinakufahamu, majina yako yote vinakufahamu. Umepokonya mume wa mwenzio, analia usiku na mchana, unasema huyu ndo bebi yangu, mimi hapa nitakula naye na kula susa. Pole.
Unaitika. Wewe unaitwa Maria, wanamuita Zainabu, unasema Abeka, kwa sababu ya umalaya ulionao. Yote vipoi vinakufahamu kwamba hapa ndipo analala Zainabu. Nataka nikwambie, ukija kwa Yesu kila kitu kinakaushwa, kila kitu kinakaushwa. Ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, dhambi kwa heri, kila kitu kwa heri. Ndio maana na mimi nimekuhubiria hapa, nilikuweko na mimi nywele zilikuwa hapa. Baada ya kumpokea Yesu nikajua kuingia saluni, nikanyoa nywele, nikamaliza. Ndio maana leo napendeza. Bila Yesu hupendezi wewe, ila unajikaza. Yaani bila Yesu hupendezi, ila unajikaza, unajikaza kama kisabuni. Hata hapo ulipo umejaa tabu.
Ukiokoka unapendeza.
Tabu. Hata sendo huna, umevaa ndala, alafu iko hivi. Ni kulikoni? Tabu. Leo yupo mtenda miujiza, yupo Mwokozi wa ulimwengu, yupo aliyetuthamini ambaye hatukuthaminika, yupo ambaye leo tunaitwa watumishi wa Bwana, yupo Mwokozi anaokoa, anaponya kila ugonjwa, anaponya. Piga Yesu makofi, haleluya. Yupo. Hajakaa vizuri, nimetoboa, nimetoboa na nataka nihamie na kulia, nilitoboa na wenyewe, maana hufai kuishi. Dunia ilipo sasa sio salama. Dunia ilipo, tukiwanyima injili ya ukweli hamtaokoka. Lazima muokoke. Biblia inasema kama kufa ni lazima, hata kuokoka ni lazima. Piga Yesu makofi, haleluya. Sema amen, sema amina. Dhambi imekumeza, dhambi imekumeza, umekuwa kampea, kampea mpaka maharage yanaungulia, kampea kamama mpaka ndoa imekushinda, umbea. Shoga, shoga yangu, nikupe buyu chosi tena wa moto, nao wa moto, wa moto, wa moto, ubuyu wa moto ninao. Unajua yule Unajua umbea umekusaidia nini? Umbea umeongea mpaka umechoka. Na niwaambie wana Mafifi, mtaongea umbea wenu, mtachoka, mtalala. Wengine mama ndo hivi tulikuwa tunakuzi, tulikuwa mnatubeni hamunijui mimi. Mimi naenda kulala. Shauri yenu. Naenda kulala. Wapi kitanda kiko hapa? Nalala. Kamke kamtu. Ndio maana wanakugeuza ukifika njiani wanageuza kama kasamaki kako kwenye waya. Alafu jitambui. Unakuja kujikuta asubuhi uko hoi ho. Pole. Wamekugeuza vya tosha. Injili imekuja ili kuokoe. Umegeuza na Joni nani yule Yakobo, umegeuza na nani yule mwingine yule mbeba vyuma, ukageuza na nani, bado yachoka. Unasema yote maisha. Pole. Pole. Ndio maana uolewi. Una wanaume wengi. Na wanaume hao hao wanakupa jero mwanangu. Sasa mimi nimeshamaliza ya kwangu, sawa? Nikupe nini mwanangu? Ninyi wewe mwenyewe kama unaniacha hivi hivi basi. Ninayo jero mwanangu, kagonge pale mshikaki mwanangu. Tayari. Unakuja nyumbani.
Mke wa mtu saa 8. Wanasema wanakwenda shamba, wanakwenda wajinga, wanakwenda hawana akili, wanakwenda hivi. Hatuna akili kwa sababu hatunywi pombe, au hatuna akili kwa sababu hatuja kutongoza? Ndio maana hatuna akili. Sijajua akili, kukosa akili kwa mtu aliyeokoka kuko wapi? Kwa sababu kwenye dhambi amepisha, kwenye dhambi hayuko, kwenye ulevi hayuko, kwenye umbea hayuko, kokote hayuko, kwenye uchawi hayuko. Hivi amekosa akili ziko wapi? Kwa mwanaume kama we, kama mimi, mpaka kamuke kamechoka, blausi anayovaa ni kama mfuko wa kukingia unga mashineni. Huyu ndio mke wangu, nikutoa kwenu ili ujao. Unanielewa? Mimi ndo mume.
Kule mama zangu kwenye mlango wa maana mama nani hapo, naomba umenielewa sana. Asante kwa heshima yako, sogea. Mama zangu pale, dada zangu, njoo niombe pamoja na wewe, sogea. Vipishe viti hivyo, mje hapa kati hapa, mbele hapa. Nimekwambia usogee katika jina la Yesu aliye hai. Yesu anasema nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni mwepesi. Nira yangu ni laini sana na mzigo wangu ni mwepesi. Tua mzigo, hata kama walikwambia usiende pale, ukienda utaenda kuokoka. Usilete mazoea, usilete msaa. Huu ni mkutano wa Jehova, ni injili Bwana amenituma nikuhubirie. Njooni kwangu. Yesu ni pumziko, Yesu ni pumziko, Yesu wangu ni pumziko. Ukiokoka leo utalala usingizi mno. Upo ambao una tatizo, una shida mahali hapo, njoo mbele kwa jina la Yesu. Njoo mbele kwa utukufu wa jina la Yesu. Njoo mbele katika jina la Yesu. Unataka kuombewa leo, ni saa ya kufunguliwa kwako, ni saa ya kufunguliwa. Usisubiri, ni saa. Naomba mama mwongoze sala ya toba kwa jina la Yesu Kristo. Mwongoze sala ya toba. Rapa sakapa. Usihofu mama yangu, usihofu binti yangu. Kilio chako Bwana amekielewa. Kilio chako Bwana amekisikia. Kilio chako, I command wa Jesus. Satapakoramasha. Kwa moto na kwa roho. Bwana asante kwa sababu.
Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako,
Na kama upo setekaya. Na kama upo ambao unaumwa seta makaria rapa papa shata.
mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua jioni ya leo kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yangu.
Jina la Yesu aliye hai. Satakaramashi riko namasaya ramashetema rikatakaramoshika yeketeribishana rimona masata ramakatarama rekosatapa rikosakapa maitokosene remoratayash remetekese rakasakapa.
Najua ya kwamba unaweza kunisamehe. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nitakutumikia Mungu wangu kwa sababu umeniokoa.
Kwa jina la Yesu naachilia neema, achilia kibali ndani ya jina la Yesu.
Maisha yangu ninayakabidhi kwako.
Rimos, katika jina la Yesu ninakuinua Bwana, ninakushangilia.
Naomba unisaidie, naomba unishindie katika jina la Yesu.
Asante Bwana, wewe ni mwema siku zote, kwa jina la Yesu. Sheribokaya out kwa jina la Yesu.
Shanga
Falme za giza, falme za giza, falme za giza, kwa moto katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kila mateso, kila hila, kila mipango ya adui, kila nguvu za adui, hazina nafasi.
Pokea neema katika jina la Yesu. Na achilia nguvu ya Bwana iwe juu yako kuanzia leo katika jina la Yesu.
Riba shanda robo kaya robo sai. Bwana ukakusimamisha binti huyu akawa mtumishi wako, akakutumikia Bwana katika jina la Yesu.
Ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Pokea uweza kwa jina la Yesu aliye hai.
Riba shanda robo kaya, pokea neema ya Bwana, ukarimu wa Yesu kwa jina la Yesu.
Uwe hai. Kila mbinu za adui shetani, mauti kwako naisambaratisha kwa moto katika jina la Yesu.
Kila mipango ya adui, kila laana za adui hazina nafasi. Riba shanda robo kaya, pokea neema iliyo ya ajabu, ukashinda zaidi ya kushinda.
Barikiwe Jehova sana, maana ni mwema. Pokea mwaka mpya, pokea maisha mapya, pokea usalama katika jina la Yesu.
Baraka za Bwana ziwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu.
Bwana akakutunze.